Mjumbe wa Rais Donald Trump kwa ajili ya Ukraine, Jenerali mstaafu Keith Kellogg, Alhamisi alikutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky baada ya viongozi hao wawili kurushiana maneno makali kwenye mitandao ya kijamii na kupitia vyombo vya habari. Nimezungumza na Profesa David Monda, mchambuzi wa siasa za Marekani na diplomasia ya kimataifa, na kutaka kupata mtazamo wake kuhusu mkutano huo.
Inaashiria kwamba pengine wanatafuta mustakabali tofauti, wanajaribu pengine njia ya kujaribu kupunguza makali au uhasama kati ya Donald Trump na Rais Zelensky, kwa sababu mgawanyiko huu au vuta ni kuvute iliyojitokeza kwa wakati huu na matamshi ya Donald Trump kumuita Zelensky dikteta na kusema kweli hana umaarufu Ukraine, imedhoofisha sana mazungumzo haya hususan kati ya Ukraine na Marekani na Marekani pia na washirika wake wa NATO. Kwa hivyo nadhani alikuwa anajaribu kupunguza makali ya kusambaratika kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya hawa marais wawili, lakini pia haijaonekana ya kwamba ameweza kufanikiwa, maanake hawakuchukua maswali yoyote kutoka wanahabari. Ilikuwa tu ni fursa ya kuchukua picha kwa wanahabari na wajumbe waliokuwa pale.
Trump hata washauri wake wanaendelea kusisitiza kwamba nia yao ni kumaliza vita vya Ukraine, lakini mbinu hii ambayo inatumiwa na Trump, wewe unaona vipi, italeta matunda kweli kwenye mgogoro huu kati ya Russia na Ukraine?
Itategemea, lakini tukitafakari miundombinu ya kidiplomasia, nadhani mtindo huu wa Trump sio wa kawaida, kwa sababu sana sana kabla ya Bwana Trump au washirika wa Trump Marco Rubio kukutana na Sergei Lavrov, ilibidi pengine upande wa Marekani wawe wameongea pale pembeni na wawakilishi wa Ukraine, wawe na msimamo wao, na pia na wawakilishi wa shirika la NATO waweze pia kutafakari upande wao watasema nini au matakwa yao kwa Urusi yatakuwa ni yepi. Halafu ndiposa pengine waongee, waweze tena kutafuta mstakabali tofauti ili Vladimir Putin asionekane ya kwamba anatunukiwa shahada yoyote kutoka Marekani na kuweza kugawanya Marekani na washirika wake. Kwa hivyo nadhani kidiplomasia mtindo huu wa Trump nadhani utazua balaa, kwa sababu unagawanya muungano wa NATO na Ukraine kwa upande mmoja na serikali ya Donald Trump.
Ni Profesa David Monda akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka New York.
Kabla tuingie kwenye taarifa nyingine hii ambayo umeitayarisha, unajua kuna mkutano mkubwa wa Conservative unaendelea hapa CPAC, na utakuwa ni wa siku 3, nafikiri utamalizika Jumanne, Jumamosi, na unafanyikia hapa tu karibu mji huu wa Washington, lakini upande wa Maryland pale National Harbor, na kuna viongozi wengi tu wamekuja wa Conservative, akiwemo rais wa Argentina, Rais Javier Milei, na pale ameonekana akifanya nini?
Unaitwa CPAC,
Akikabidhi Elon Musk ile saw ya miti ya mashini Power saw, na ikawa picha kweli
ile ya kukata miti. Na nimeona kwenye vyombo vya habari hapo CNN wanamuonyesha Elon Musk akinyanyua ile mashine ya kukata.
ile mashini ile ya kukata, ile saw ya kukata. Sasa haya basi, tuondoke hapo tuseme kwamba utawala wa kijeshi nchini Niger unaweza kubaki madarakani kwa miaka 5 ikiwa utakubaliana na mpango ambao hautawakataza majenerali wanaoongoza nchi kuwania katika uchaguzi wowote ujao.
Sasa hatujui maana yake ni nini.
Basi kongamano la kitaifa ambalo linashirikisha wajumbe wa kiraia na kijeshi jumla 716 liliombwa kuandika rasimu ya katiba mpya inayofafanua masharti ya kukabidhi madaraka kwa raia kufuatia mapinduzi ya Julai 2023 ambayo alimuondoa madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Bazoum. Basi hapa kuna ripoti ambayo wewe Patrick Nduwimana unaisoma.
Kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdurrahman Tiani atakayekuwa na maamuzi ya mwisho kuhusu pendekezo hilo alitangaza uwasilishaji wa rasimu hiyo ya katiba kama mwanzo mpya kwa taifa hilo la Afrika Magharibi linalokabiliwa na uasi mbaya wa wanajihadi.
Il s'agit d'un procédé inédit.
Huu ni mchakato mpya unaoleta matumaini ya msingi ya mwanzo mpya wa nchi yetu. Kwa hivyo nina dhamira ya dhati ya kutekeleza matumaini haya kwa furaha ya wananchi wa Niger kwa kuchukua hatua zote kufanikisha mpango huo.
Toutes les mesures pour ce faire.
Niger ni moja ya nchi kadhaa za kanda ya Sahel barani Afrika ambako jeshi lilichukua madaraka katika miaka ya hivi karibuni kutokana na mashambulizi yasiyokoma ya wanajihadi na makundi mengine yenye silaha. Muda mfupi baada ya mapinduzi ya kijeshi, Tiani alitangaza majadiliano jumuishi ya kitaifa ili kufafanua vipaumbele vya utawala wa kijeshi, kuafikiana juu ya muda wa muhula wake madarakani. Ikiongozwa na kiongozi wa kijadi Mamadu Haruna Djingarey, tume ya kuandika rasimu mpya ya katiba inajumuisha mawaziri wa zamani, wasomi, wanasheria, wanajeshi, washauri wa Jenerali Tiani, viongozi wa kidini na watu kutoka mashirika ya kiraia. Djingarey aligusia uwezekano kwa viongozi wa kijeshi kushiriki kwenye uchaguzi ujao.
Les participants ont dans leur écrasante majorité recommandé une durée minimale de 5 ans renouvelable
Idadi kubwa ya wajumbe ilipendekeza muhula wa chini ya miaka 5 unaweza kuongezwa au kufanyiwa marekebisho kulingana na hali ya kisiasa na usalama katika nchi yetu, masharti yanayohitajika kwa msingi mpya na ajenda ya shirikisho la mataifa ya Sahel na uwezekano wa viongozi wa taasisi za mpito kupata msingi mpya kupitia msamaha ili kugombea kwenye uchaguzi ujao.
pouvant évoluer en fonction de la situation politico-sécuritaire de notre pays, du cahier de charges de la refondation et de l'agenda de la Confédération des États du Sahel, avec la possibilité pour les dirigeants des organes de la transition, de la refondation, pardon, de se présenter aux futures élections.
Miongoni mwa mapendekezo yake mbalimbali, rasimu hiyo ya katiba mpya inapendekeza hasa msamaha kwa walioongoza mapinduzi ya Julai 26 mwaka 2023 na kumpa Tiani cheo cha rais wa jamhuri kwa uongozi wake kwa kurudisha uhuru wa nchi hiyo, koloni ya zamani ya Ufaransa. Inapendekeza pia kufutwa kwa zaidi ya vyama 170 vya kisiasa vilivyopo nchini Niger ambavyo kwa sasa vimesimamisha shughuli na kuunda sheria mpya ya vyama vya siasa. Kongamano hilo linapendekeza kuundwa kwa katiba mpya kuchukua nafasi ya ile iliyokuwepo kabla ya mapinduzi ya mwaka 2023 na kuzingatia maadili ya kijamii na kitamaduni ya Niger na kuutambua Uislamu kama dini ya wengi huku ikiheshimu uhuru wa dini nyingine. Kiongozi wa kijadi Mamadu Haruna Djingarey, tume ya kuandika rasimu mpya ya katiba inajumuisha mawaziri wa zamani, wasomi, wanasheria, wanajeshi, washauri wa Jenerali Tiani, viongozi wa kidini na watu kutoka mashirika ya kiraia. Djingarey aligusia uwezekano kwa viongozi wa kijeshi kushiriki kwenye uchaguzi ujao.
Les participants ont dans leur écrasante majorité recommandé une durée minimale de 5 ans renouvelable
Idadi kubwa ya wajumbe ilipendekeza muhula wa chini ya miaka 5 unaweza kuongezwa au kufanyiwa marekebisho kulingana na hali ya kisiasa na usalama katika nchi yetu, masharti yanayohitajika kwa msingi mpya na ajenda ya shirikisho la mataifa ya Sahel na uwezekano wa viongozi wa taasisi za mpito kupata msingi mpya kupitia msamaha ili kugombea kwenye uchaguzi ujao.
pouvant évoluer en fonction de la situation politico-sécuritaire de notre pays, du cahier de charges de la refondation et de l'agenda de la Confédération des États du Sahel, avec la possibilité pour les dirigeants des organes de la transition, de la refondation, pardon, de se présenter aux futures élections.
Miongoni mwa mapendekezo yake mbalimbali, rasimu hiyo ya katiba mpya inapendekeza hasa msamaha kwa walioongoza mapinduzi ya Julai 26 mwaka 2023 na kumpa Tiani cheo cha rais wa jamhuri kwa uongozi wake kwa kurudisha uhuru wa nchi hiyo, koloni ya zamani ya Ufaransa. Inapendekeza pia kufutwa kwa zaidi ya vyama 170 vya kisiasa vilivyopo nchini Niger ambavyo kwa sasa vimesimamisha shughuli na kuunda sheria mpya ya vyama vya siasa. Kongamano hilo linapendekeza kuundwa kwa katiba mpya kuchukua nafasi ya ile iliyokuwepo kabla ya mapinduzi ya mwaka 2023 na kuzingatia maadili ya kijamii na kitamaduni ya Niger na kuutambua Uislamu kama dini ya wengi huku ikiheshimu uhuru wa dini nyingine.